Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku njema sana. Naomba uniazime masikio yako. Tuondoe ushabiki, tuondoe ule uitikadi, basi ruhusu ufahamu wako tuweze kujifunza. Katika Uislamu kuna jambo ambalo linaitwa swala tano. Ndani ya siku kunakuwa kuna swala tano. Swala hizi kutoka surati Fatiha mpaka surati Nas hatujaziona kwenye Qur'ani. Ili zisiwe kuwa ni ibada ya kujitungia. Andiko gani ndani ya Qur'ani tukufu? Hiyo hapo itaje swala tano kwa siku ndani ya Uislamu. Na kama ikikosekana hiyo aya, basi tayari yale ambayo tunayazungumza kwamba Uislamu ibada zake ni za kujitungia, basi itakuwa ni kweli. Bwana asifiwe sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwanza nashukuru kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru mwalimu wa Kiislamu ambaye alipeleka somo hili kwa ustadi mkubwa kabisa, Ustazi SD kutoka Kongo. Na ndio maana ameona hakuna sababu ya kurudi tena, kwa sababu mada ashaimaliza. Kwa sababu mwalimu aliyekuja amekuja kufoka tu, amefoka mpaka anakaa, lakini mpaka anakaa hajaonyesha ushahidi kwamba ibada ndani ya kanisa zinafanyikaje. Kwa sababu zamani mimi nilikuwa na kawaida, zamani nilikuwa natoaga mada iliyo hapo, nilikuwa na kawaida kusema hivi, nikikuta sehemu imeandikwa usitupe taka, mimi natupa. Kwa nini? Uelekeza tukatupe wapi? Sasa wewe ulitakiwa uelekeze kwamba ibada sahihi ni ipi, ungeeleza ya kwako ya kanisani, hujaeleza mpaka unakaa. Sasa mimi nitapitia vipengele kidogo tu katika pointi za msingi. Kwanza kuna maswali yaliuliza kwamba je, swala tano ndani ya Qur'ani mmepata wapi? Hii siwezi kuiacha, wallahi siiachi. Nikiacha itakuwa dhambi kabisa. Qur'ani sura ya 11 114, nikiacha nitapata dhambi. Hii nitapata dhambi. Soma. Soma rudia.
Baba wewe.
Haya, 11 114 Qur'an.
114.
Naam.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam.
Hakikaliwi kikao Dodoma wala Kiparapara Tabora.
Naam.
Wala Butongo Butiama ukanda wa mawe.
Kwa Naam.
kitabu hiki kiboko cha makafi.
Kweli kabisa.
Nasimamisha sala.
Sikiliza hiyo. Jamani, tuanze kuhesabu wenyewe. Mungu anasema nasimamisheni sala
katika ncha mbili za mchana.
Katika ncha mbili za mchana, ya kwanza ni adhuhuri,
nayo adhuhuri, lasr, na nyakati za usiku,
nyakati za usiku nayo
zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi na isha, ziko karibu na mwisho wa mchana, na alfajiri, alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
ambayo magharibi na isha, na alfajiri, na alfajiri Hesabu mwenyewe adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na alfajiri. Hesabu mwenyewe ziko ngapi hapo? Wewe hujaona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, kuna ibada inaitwa Jamarat. Jamarat kule Maka ni eneo la kumpiga shetani mawe. Eneo hili ukifika Muislamu huruhusiwi kutoka na mawe yako kutoka Tanzania. Unatakiwa pale Maka unanunua vijiwe 7. Ile Jamarati huwa ina maeneo matatu. Jamarati ile ina eneo la shetani mkubwa, ina eneo la shetani wa kati, ina eneo la shetani mdogo. Hapo hapo. Kwa hiyo unanunua vijiwe 21. Ukishakaribia pale unaenda kama unanyata, unapiga zako audhu billahi minash shaitani rajim, unarusha kijiwe ile tengele, unarudi spidi, unaenda la pili mpaka vile 7 vinaisha, shetani mkubwa anaisha, anakuja wakati, anakuja mdogo. Habari hizi mashehe, habari hizi Waislamu mnazitoa wapi kwenye Qur'ani kupiga shetani mawe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kueleza, lakini akaeleza hoja kwamba Waislamu kumpiga mawe shetani mmetoa wapi?
Sisi shetani ni adui. Qur'ani sura ya 36 aya ya 60, Mungu anasemaje? 36 60. 36 60. Qur'ani inasemaje?
Mwenyezi Mungu anasema Bismillahirrahmanirrahim.
36 Sura ya Yasini aya ya 60.
Aya ya 60. Mwenyezi Mungu anasema, Je, sikukuagizeni?
Allah anasemaje? Je, Mungu anasema sikukuagizeni,
Sikukuhusieni, enyi wanadamu,
sijakuhusieni kila mwanadamu mkono juu, kila mwanadamu. Kama wewe ni mjusi usinyooshe ukenge, ashushe. Tumeona binadamu
kuwa
msimwabudu shetani.
Kwanza Mungu anasema msimwabudu shetani.
Hakika yeye Adui aliye dhahiri kwenu.
ni nani?
Kwa hiyo shetani kwetu ni adui, ndio maana tunampiga. Sasa unakasirika, kwani wewe babu yako? Wewe babu yako.
Lakini inawezekana kwamba labda mnakasirika shetani
anapopigwa. Je, Wakristo shetani wao nani wanampiga mawe? 10:30 Yohana. Shetani wenu huyu hapa mmempiga mawe.
10:30.
10:30 Yohana.
Sisi tunampiga shetani
tunakasirika. Si mshikaji wenu, sielewa mimi. Si mshikaji wenu.
Sasa tuangalie, sisi tunampiga shetani,
mnakasirika. Hii shetani wenu mnampiga mawe nani?
Maandiko ya kitabu kinachoitwa Biblia.
nini? Na inasemaje?
inasema, 10:30 tu. Mimi na Baba.
Yesu anatangaza anasema mimi na Baba moja.
tu Basi
Wayahudi
wakaokota mawe ili wampige.
Unaona Wayahudi wanaokota mawe wampige Yesu.
Yesu akawajibu.
Yesu akajibu akasema, maliza andiko shehe.
Maliza Akaambiwa huku.
Haya. Wewe shetani wenu Yesu mnampiga mawe. Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam.